Ndio mliona juzi niliuliza jamaa mwingine, niwapatie story. Juzi niliuliza jamaa mwingine, sasa wewe umekuwa uongozi 50 years, wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi, umekuwa uongozi 50 years, kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine, si ndio? Ati amejitetea. Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa, okay, wacha niseme nilikosea kusema 50, pengine ni 40, hiyo umesema, si ndio? Sasa nikuulize tena, in 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako, unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka mia ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Huyo mtu wako na akili kweli? Ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends? Si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu wako chini sana bwana, wako chini. Hawajapanga chochote. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they have no, hawana sera. Hawa ndio watu ati we will hand over our country to such guys. Mtu mwenye hana agenda, mtu mwenye hana plan, mtu mwenye hana sera, mtu mwenye hana mpango, ati tumpatie nchi yetu, si atatuweka kwa mtaro? Hiyo watu waende watatupe nchi ya wajinga, hakuna Kenya bure kabisa. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Na mimi sitaki kuongea siasa kwa sababu bado mimi niko kazini. Siku tutafungua siasa, hawa watu nitawapeleka mbio. Bas. Tuko vile vile na mambo ya markets ya hapa Turkana, mpaka na fish market kule Lowerangak, ati Lowerangak, kule Lowerangak, na pia fish market ya Kalokol. Nyinyi mnanielewa? Kwanza nyinyi mnajua Lowerangak yuko wapi? Direction ya Lowerangak ni wapi? Mimi naona mko na geography mzuri. Tumekubaliana? So hiyo kazi ndio mimi nataka niseme nimekuja kufanya hapa. Mimi najua vile vile nyinyi mkiwa wanafunzi hapa katika Turkana University, pia nyinyi ni wananchi wa sehemu hii. Hapa hatuna stadium ya kutosha, ile stadium iko pale iko chini. Si mnajua mimi najenga stadium kubwa kule Nairobi, ile Talanta. Hiyo Talanta nitamaliza mwaka huu, lakini siwezi kumaliza Talanta na nisijenge hapa Lodwar. So next year, hii 2026, mimi nimewapangia milioni 900 ya kujenga stadium ya Lodwar, mahali nyinyi mtaenda kutumia. Tunaelewana jameni? Na vile vile nimesema hii airport yenu iwe upgraded, kwa sababu naona hiyo airport iko chini kiasi. So tumeweka milioni 500 ingine ya kuupgrade hiyo airport yenu. Field development plan ya hii mafuta iko hapa Lodwar It was discovered in 2012, mpaka saa hii haijatoka chini, na ndio nimesema juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma. By December 2026 hii mafuta iwe imetoka hapa na tuwe tunatumia kama Kenya. Ala, kwani hii mafuta ilikuwa ni sinema, eh? Si tutoe chini tutumie, tuweke kwa magari tusonge, na hii Turkana ibadilike na Kenya isonge mbele. So I have given clarity, firm instructions that we cannot continue kukaa hivi hivi. We must have a clear plan because it is a resource that is going to change Turkana and is going to benefit Kenya. Nyie mnanielewa? Jana vile vile tulipitisha the biggest development plan in Kenya. Mimi nimesema bana, hii Kenya itatoka third world itaenda first world. Wapende wasipende, hii Kenya lazima ibadilike bwana. Jana tulipitisha hiyo plan, tumepitisha National Infrastructure Fund, tumepitisha National Sovereign Wealth Fund kuhakikisha ya kwamba tuwe na mpango ya sasa ya kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. And we want to achieve two things. We must lift at least 10 million Kenyans out of poverty. Let me tell you, you are students. Tunaelewana? I want you to check. The poverty rate in Turkana is 80% of Turkana County, of the people of Turkana County live below the poverty line. Nyie mnanielewa? That is a serious indictment to leadership that we have been there all these years. We cannot continue to develop at the rate at which we are developing. How can we be 60 years independent and 80% of Turkana County lives below the poverty line? It is not moral, it is not acceptable, it is not right. And that is why we must change our development plan and trajectory. Nyinyi mnanielewa bwana? Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi sina wasiwasi kwa sababu I am confident that this country can change. Walisema ya kwamba hatuwezi kujenga hii barabara kutoka kule Kitale mpaka ifike kule Nadapal. Hii barabara imejengwa, haijajengwa? Walisema ya kwamba hatuwezi kuajiri walimu. Kufika Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Walisema ya kwamba mambo ya SHA haiwezekani. Leo 28.8 million Kenyans are registered in SHA. Walisema ya kwamba hatuwezi kufanya maneno ya barabara. Leo Mau Summit, kutoka kule Mau Summit inakuja mpaka Nakuru, hiyo tumeanzisha na watu wa Lodwar hawatakwama tena wakienda Nairobi. Tunaelewana? Na nimesema in the new plan tunajenga 28,000 kilometers of new tarmac. Tunaweka dualling 2,500 kilometers of new dual roads. Tunajenga another 10,000 megawatts of energy. And I am telling you, we are going to do it without expanding taxes or without borrowing, because we have a way that we are going to do it. Nyie mnanielewa? Hiyo kazi inahitaji akili. Inahitaji akili bwana. Inahitaji